Bwana ukasimame. Haleluya, haleluya. Ninamtukuza Bwana tena kwa mara nyingine, maana amekusudia mema katika wakati huu. Ametupa kibali tena katusimama tena mbele zake ili kwenda kusimama na maombi ya kuvunja na kuharibu mipango mibaya yote inayopangwa katika ulimwengu wa roho, ili kushambulia biashara, afya, uchumi, safari na mambo mengine mengi katika ulimwengu wa roho. Katika majira haya adui anakusudia mengi kutenda, anakusudia mengi kuyapanga, anakusudia mengi kuyatimiza katika ulimwengu wa roho, kupanda roho za mauti, kupanda roho za ajali, kupanda roho za magonjwa, kupanda roho za udhaifu katika biashara, katika masomo, katika afya, katika uchumi. Wakati unakwenda kuomba ili Bwana akaachilie neema. Neno la Mungu tunaenda kusimama nalo katika Yeremia 1:10. Bwana anasema, angalia nimekuweka leo juu ya falme na mamlaka, ili kung'oa, kuharibu, kubomoa, kupanda na kujenga. Bwana ameweka kusudi katika majira haya. Bwana ameniweka kwa kusudi katika majira haya kwa lengo la kung'oa na kuharibu, Kung'oa kila hali ya pando la adui lililopandwa katika ulimwengu, kung'oa kila hali ya mpango wa adui aliyopanga juu ya maisha yako. Yamkini katika ulimwengu wa roho, katika majira haya, mapepo yameamuliwa kushambulia familia au kushambulia afya yako au kushambulia biashara yako katika lango hili la saa 8 za usiku, lango la usiku wa manane hili, kila roho iliachiwa kupatiliza au kushambulia familia yako, biashara yako, yamkini ni safari, yamkini ni ajira, yamkini ni uzao wa tumbo lako, yamkini ni tumbo lako, yamkini ni uzazi wako. Bwana akaachilie neema katika majira haya. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili ile sura ya 10 ule mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za damu, si katika mwili, bali zaweza katika Bwana hata kuangusha falme, kuangusha ngome. Neno la Mungu hilo liko hai. Katika Waebrania 4:12 anasema neno la Mungu liko hai, tena makali kuliko panga ukatao kuwili wao wote, lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, tena linagawanya nafsi na roho, viungo na mafuta viliko ndani yake. Hilo neno la Mungu lina uwezo. Neno la Mungu ni upanga, neno la Mungu ni lungu, neno la Mungu ni nyundo. Yeremia 51:20 anasema, wewe u lungu langu, wewe ni silaha za vita vyangu, kwa wewe nitavunja vunja falme na mamlaka za giza, mipango shetani iliyokusudia juu yako mabaya. Bwana akaachilie neema katika majira tunapokwenda kwenye kuomba sasa. Mungu akasimamie kutenda makuu na maajabu. Hili ni lango la usiku wa manane, tunaenda kuomba na kuharibu kila mipango shetani iliyopangwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho huwa kunakuwa namna hii. Wakati wa saa 6 usiku wachawi wanaketi katika vikao vyao, wanaketi katika vikao vyao kujadili, kupangilia mipango yao, wanapangilia tushambulie wapi, tuende wapi. Katika usiku huo huo inapofika saa 7 za usiku wanaanza kugawana majukumu ya kwenda kushambulia. Saa 8 usiku wanaanza kutimiza yale majukumu, kushambulia na kupatiliza, kuharibu na kuvuruga. Sasa katika wakati huu tunakwenda kuharibu kila mipango walikuwa wameipanga katika majira saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, hata katika usiku huu wa manane yaliyoachiliwa katika ulimwengu wa roho, yamkini kwenye manjia panda, yamkini kwenye familia, yamkini kwenye biashara, lakini yamkini kwenye afya, mkono wa Mungu ukathibitika na ukaonekane. Bwana ameniweka mahali hapo kwa kusudi ya kung'oa na kuharibu, kuvuruga taratibu zao na mipango yao, malengo yao yasipase kutimia juu yako au juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kwenye kuomba sasa. Bwana akaachilie neema. Yamkini kuna mahali panauma au kuna shambulizi ambalo limetokea katika mwili wako katika wakati, waamini kwamba Bwana anaweza kufanya jambo jipya katika majira haya. Bwana anakuachilia neema na nguvu za ajabu. Usiku wa manane na nguvu za uweza wa Bwana zikitembea katika hali ya ajabu. Tunakwenda kwenye kuomba sasa katika wakati Bwana akaachilie nguvu na wingu la Bwana katembee. Yamkini kwenye kuomba kwako umekuwa shida wakati wa usiku wa manane. Kuamka imekuwa shida, umekuwa mzito hata kuamka kwenda kusimama na kuomba. Bwana kaachilie neema. Anga la mahali hapo yamkini wakuu wa giza, wakuu wa anga wametanda kwenye anga. Ukianza kuomba maombi hayapenyi. Hausikii upenyo kabisa wa maombi. Maneno yanapotea kinywani mwako. Unataka kusoma neno lakini unaona uzito kwenye neno. Unaona uzito kwenye kuomba. Bwana akaachilie neema. Wakuu wa giza, wakuu wa anga waliotanda katika anga la mahali hapo kaachie. Wakaachie upenyo wa maombi ukaende. Upenyo wa maombi ukapenyeke.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, Mungu wangu, Bwana wangu, nakushukuru kwa wakati una majira haya. Mungu umeachilia fadhili tena. Asante Yesu, Mungu umetupa kibali na kutuinua katika majira haya ya lango la usiku wa manane huu Bwana. Ninakuinua sifa na kuinulia utukufu na kuinulia sifa na kuinulia mamlaka, nikisema wewe ni Mungu mkuu. Na alibariki na kulitukuza jina lako Baba wa mbinguni. Ninakamata anga la mahali hapo alipo mtumishi wako huyu. Nakamata anga la mahali hapa, e Jehova Jire, kila pando la giza ambalo kulipanda wewe katika anga, wakuu wa giza, wakuu anga, maajenti na mawakala katika ulimwengu wa roho, na viti vyao vya enzi vinavyotenda kazi katika ulimwengu wa roho kinyume na mapenzi ya Bwana katika ulimwengu wa roho. Nakamata anga ya mahali hapo, kamata ardhi ya mahali hapo, wakuu wa giza, wakuu wa anga, maajenti na mawakala, ninawaporomosha kwa damu Yesu kwenye anga hilo, kwenye anga hilo, walioshikilia anga hilo, walioshikilia ardhi hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, inaachilia moto Roho Mtakatifu katika anga, moto Roho Mtakatifu katika anga, majini makata, majini maimuna, majini kabula yaliyotanda katika anga, katika ardhi, inaachilia moto wa Roho Mtakatifu, inaamuru ardhi itoe moto, anga litoe moto, ardhi itoe moto, anga litoe moto, ardhi itoe moto, anga litoe moto. Kila ufalme wa giza na mamlaka za shetani zinazotenda kazi katika ulimwengu wa roho, kila aina ya magonjwa katika ulimwengu wa roho, kila aina ya mateso yaliyo katika ulimwengu wa roho, kila aina ya dhiki iliyo katika ulimwengu wa roho, juu ya maisha yako, juu ya familia yako, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu Kristo, na mimina moto wa Roho Mtakatifu katika anga, katika ardhi, magonjwa yaliyo katika ulimwengu wa roho, juu ya uzao wako, juu ya afya yako, yaachie mwili wako, yaachie nafsi yako sasa, katika jina la Yesu wa Nazareti. Lango la majira ya saa 8 za usiku hii ninakamata katika ulimwengu wa roho, lango la saa 8 hii za usiku, lango la saa 8 za usiku, lango la usiku wa manane nalikamata katika ulimwengu wa roho, majini na mapepo, mamlaka za giza yaliyotumwa kushambulia, yaliyotumwa kupatiliza, yaliyotumwa kuharibu mpango wa mahusiano yako, mpango wa ndoa yako, mpango wa biashara yako, mpango wa safari yako, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu, roho za ajali, roho za mauti katika ulimwengu wa roho nazikemea na kuziamuru ziachie na anga, ziachie ardhi, ziachie anga, ziachie ardhi, ziachie upenyo wa kiroho, upenyo wa kimwili, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Moto wa Yesu katika mwili wako, pando la giza ambalo likupandwa na Mungu katika mwili wako linaliabokusa yandi yanga na kasa ili lingamokurianga yazigi lianga na tinzi ya matolo okoromo ndilibono lyambi ya mandelekezo makasa yandara indilingandere lingana nidili makaso orobombo nilibonikizi nangana kasa ilangu lya basoma niandika saka yendiri mangoro botimbi rindilingandorobo yambiri ya masoro mananga isaka rumandiri ya mangoro botimbi limonana yengasimi nikaya. Nguvu za Roho Mtakatifu zikapite ndani yako, upango wa Roho Mungu kapite ndani yako, kila pando lisilo la Mungu ndani ya mwili wako, roho za hofu na mashaka, roho za utisho, roho za kukata tamaa, roho za kurudi nyuma, naziteza kwa mamlaka ya damu Yesu. Roho za mafarakano, roho za magomvi, roho za uzinzi, roho za ulevi, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu kwenye mwili wako, kwenye miguu, kwenye mikono, moto wa Yesu, moto wa Yesu, piga madhabahu na mamlaka za giza, roho za mashetani, majini yaliyoachiwa katika ulimwengu wa roho kukufuatilia wewe katika biashara yako, katika ndoa yako, katika mahusiano yako. Robo koria mashikiriringamba na kodoria mbinikisaranga nombi ya bashala iliniringanere zomianza na kasia rikorobondi mokosaka karianderingenemo sara. Kila aina magano yalikuunganisha katika ulimwengu wa roho, magano ya damu za wanyama, damu za watu, na yafuta kwa damu Yesu Kristo. Kila damu ya mnyama iliyomwagika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya jina lako, kwa niaba yako, na iteketeza kwa mamlaka ya damu Yesu. Kila mipango ya shetani iliyopandwa katika njia panda ili kuleta roho za ajali katika safari yako, na ikataa na kuikemea kwa moto na nguvu za Bwana. Mapepo na majini, nguvu za giza, wachawi na waganga, watii mamlaka, watii mamlaka, watii mamlaka kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Roho za uwizi, roho za uwizi, roho za ulevi kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, na zikemea na kuziamuru zikimbie, zitoke katika familia yako katika jina la Yesu Kristo. Hao walikuibia vitu vyako katika ulimwengu wa roho, inawateketeza kwa moto huko, inawateketeza kwa moto huko. Oromo korobozo mboniria mandere nganda imasara mandai likiriamboria mavere mazoveze nteze ikeringa na keda Kezaza ndama lobondia matimbi libonokiza mandara kaza na nganduza. Indiriririringandomo lirabatiringanda matoria masanda ringoroboti mbayanganda. Romondo robondo robokoromondo robo shindiringanderi nganamba ndomo sikiria makaraba yambe. Indiriringandiriangano rabamandikiria makoroba yambira masoroba ningiri bosara bakasi. Rindiringanderi nganaya mandora. Rikorobo monzembe rimono rianda ikanzira matorobo kasa. Rimoro kidesi mendinga narangandoka. Rikaro baba zimbiri rimongondo robo siki makanta rabakusha. Moto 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 moto. Anga litoe moto, ardhi itoe moto. Majini na mapepo, nguvu za uchawi zilizoshambulia kibali chako, nyota yako, biashara yako, ziachie sasa kwa wakati huo, ziachie katika majira haya, ziachie afya yako, ziachie mwili wako, ziachie mahusiano yako, ziachie biashara yako, ziachie mzaliwa wa kwanza wako katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuchanganyikiwa kwenye familia yako, roho za ukichaa kwenye familia zako, ninazikemea kwa moto na nguvu za Bwana. Roho za kuchanganyikiwa kwenye familia yako nazikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho za maskini, roho za madeni naziteza kwa mamlaka ya damu Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu inayachoma mapepo na majini, choma mapepo na majini katika ulimwengu wa roho. Moto, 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 moto. Miguu wake moto, kichwa chake moto, mapando ya majini, mapando ya mapepo, toka kwa damu Yesu. Achia tumbo, achia mwili, achia miguu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Nazipiga madhabahu wajenga katika ulimwengu wa roho, wachawi, waganga wote na wateketeza kwa upanga wa moto. Piga macho yao, piga shingo zao, piga vichwa vyao, piga matumbo yao, kata kata miguu yao, ninawachoma visu vya macho, choma visu vya macho katika ulimwengu wa roho. Majini makata, majini ya kila namna, na yapiga kwa damu Yesu, piga kwa damu Yesu katika majira haya ya lango la saa 9 sasa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Majini mapepo yaliyotuma shambulizi katika muda wa saa 6 za usiku, saa 7 za usiku, saa 8 za usiku, saa 9 za usiku. Naachilia moto wa Roho Mtakatifu katika ulimwengu wa roho. Piga madhabahu, piga madhabahu, majini makata, yaachie maisha yako, yaachie mwili wako, yaachie nafsi yako. Orokorobomomo sondorobo milima Rindidingandanga madoromo na mbili ya mandorobo kisindingana riando basambane makudarima matelemoko. Ninakutoa kwenye maagano ya nguvu za giza na kutoa kwenye maagano ya kifirimasoni ulioingia kwa njia ya fedha, ulioingia kwa njia ya kuchukuliwa vitu vyako, ulivyoingia kwa kujua kutokujua. Ninakutoa kwenye madhabahu za wachawi na kutoa kwenye madhabahu za waganga waliojenga katika ulimwengu wa roho huko baharini. Hiyo madhabahu iliyojengwa baharini inaibomoa kwa moto na nguvu za Bwana. Hiyo damu ya mnyama iliyomwagika kwa niaba yako na iteketeza kwa damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho. Kila aina ya madhabahu ulioungamanishwa nao katika ulimwengu wa roho na kutenga nayo kwa moto na nguvu za Bwana. Inaitenga biashara yako na madhabahu za mizimu, na itenga biashara yako na madhabahu za wachawi katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilicho chako churi katika ulimwengu wa roho kiwake moto, kiwake moto, kiwake moto. Maagano ya mashetani, maagano ya mapepo kwenye tumbo lako yatapike sasa. Tapika hayo majambo kilimina kesho, tapika hiyo mbiliangani ilikope, tapika, tapika, yatoke kwenye ngozi yako, yaachie mfumo wa damu, yaachie mfumo wa fahamu, yaachie mfumo wa takamwili, yaachie kifua chako. Hayo magonjwa ya kigeni toka katika tumbo, toka katika tumbo la mtu huyo, achia tumbo lake kwa jina la Yesu. Mapepo, madonda ya tumbo, toka katika tumbo, potea, futika. Pepo kansa, pepo sukari, pepo uvimbe, toka kwa damu Yesu. Pepo ukimwi, toka, toka, toka. Achia mwili wake, achia afya yake kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu. Nazipiga madhabahu za majini, piga madhabahu za mizimu, piga madhabahu za wanasule, piga madhabahu za wapiga ramli, piga madhabahu za wasiri, piga madhabahu za wapiga bao, piga madhabahu zao. Makerabasoke Roke simbele monoveke mokuvelemenia matimbi ngaranga ndomi yakasana ibe ainomisa nele kutimbilia makoba yandiri makasa raba mandorobo nemilia makanta. Majini yanakimbia, yanaachia nyumba yako, yanaachia ndoa yako, yanaachia biashara yako, yanaachia huduma yako, yanaachia afya yako. Majini, mapepo, nguvu za giza yanakimbia, yanakimbia, na yakimbia, yanakimbia, na yanakimbia, na yanakimbia, na yanakimbia, na yapiga kwa moto na nguvu za Bwana. Majeshi ya malaika wa Bwana wafuatiliwe kwa nyuma hao wachawi, waganga, mapepo, na yapigwe, pigwa, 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 yaliyoshupaza shingo kuandama ndoa yako, kuandama mahusiano yako, kuandama tumbo lako, kuandama afya yako, kuandama mahusiano yako, kuandama biashara yako, kuandama huduma yako. Piga, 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 piga vinyamkela vibwengo uzunguka katika nyumba yako, huko darini, huko vungoni. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, huko darini, huko darini, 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 darini. Hayo majini, hayo majini, mapepo, toka kwenye dari, toka uvunguni mwa kitanda, toka kwenye kona za nyumba, toka kwenye makabati, toka kwenye mafriji, toka, toka. Iriringa nyumurira mandege nyanga nambatari mondibiri manamba ndora bakisibiringa nanga batumbiria ngurumundi nyanga terere nyembu timbiriba rumondere bono lyanga itorikamba nilimo soko lyambina masira. Toka, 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 toka uko ndani. Achia safari ya mtu huyo, achia baraka za mtu huyo, achia safari ya kubarikiwa, achia safari ya kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo miguu iliyokamatwa na kufungwa pingu, fidimo, ngumi dianga na ireko bilianga, nazikata kwa damu Yesu, nazikata mbiliambo, nazikata kwa damu Yesu. Hayo macho yako yaliyotiwa giza inaamuru kufunguliwa sasa, inayafungua kwa moto na nguvu za Bwana, inafungua masikio ya kiroho, nafungua macho ya kiroho kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Majini na mapepo ya kila namna na yapiga na upanga wa neno la Mungu. Waebrania 4:12, Waebrania 12:29. Mungu ni moto lao, Mungu wetu ni moto lao. Teketeza madhabahu zao, ashera zao, madhabahu za miungu Baali, Ashtorethi, Mungu Milikomo, Mungu Ndama, Mungu jua, nazivunja sanamu hizo, nazivunja madhabahu, nazikata ashera, kata masale yote kwa damu ya Yesu Kristo. Miungu yote ya kigeni naiporomosha, naipiga ububu kwa damu Yesu. Kazi za wachawi, kazi za waganga kwenye anga nazifunga na Mathayo 14:18. Adui asipate kibali cha kupitisha malango ya malipizi visasi kwako kwa jina la Yesu. Nakutenga mbali na roho za mauti, hautakufa bali utaishi na utasonga mbele, utafanikiwa katika mambo yote yaliyoko mbele yako kwa damu Yesu. Roho za mauti ya mapema nazikemea na kuzikataa juu yako kwa jina la Yesu. Mkono wa Bwana ukathibitika katika uzao wako. Bwana akakupigania kukuonekania katika majira haya. Mungu azidi kuthibitika na kutenda makuu kwako, ukazidi kumwona Bwana akifanya mambo makubwa kwako kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, majini makata, majini mahaba, toka, toka! Achia tumbo la mtu huyo, achia tumbo lake, achia kiuno chake, achia kiuno chake, achia tumbo lake, achia kiuno chake, achia njia za uzazi, achia mlango wa uzazi kwa jina la Yesu. Achia hayo mishipa, achia mwili, achia viungo kwa jina la Yesu. Moto Yesu, moto Yesu, moto Yesu. Majini mapepo yanabeba uwezo wa nguvu za wanaume na yakemea kwa moto. Achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu, achia kwa damu Yesu. Majini makata, majini maimuna, majini ya kindoko bilianga ni bili ngumbi bebe ngevitimimu na kiliasi ngabelavi ngikeli na ya piga, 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 piga kila ufalme wa giza ulioachia majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, ninayateketeza kwa upanga wa neno la Mungu. Roho za magonjwa, magonjwa ya vifua, magonjwa ya vichomi, magonjwa ya miguu kuwaka moto, magonjwa ya operesheni, magonjwa ya kansa, magonjwa ya madonda matumbo, moto, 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 moto. Hiyo UTI ambayo imekuwa kwako sugu, inaamuru moto wa Yesu upite kwenye mfumo wa uzazi, upite kwenye mfumo wa uzazi, upite kwenye mfumo wa uzazi, upite kwenye mirija ya uzazi, upite kwenye mfumo wa takamwili, upite. Moto wa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, inang'oa kila pando sio la Mungu ndani yako. Pepo kichocho, pepo.
UTI, toka, achia kwa damu Yesu. Moto wake ni kibofu, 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 mapafu, ini, figo, achia kwa damu Yesu. Utumbo mkubwa, utumbo mdogo, kila pando lisilo pando la Mungu ndani ya tumbo lako litapike, litoke kwa njia yoyote ile, litoke, likuachie kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu. Na ninafunga roho za malipizi na visasi juu yako. Mkono wa Bwana ukathibitike kwako. Bwana akatenda makuu na maajabu. Bwana akufanikishe katika mambo yako yote, ukaone kufanikiwa. Ninakubariki kwa jina la Bwana, wala hakuna atakayekulaani. Kwa damu ya Yesu nafunga roho za malipizi kwako. Bwana akuthibitike, Bwana akakuonekanie katika majira haya. Ukamuone Bwana akitenda mambo makuu na mambo ya ajabu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Inafungwa milango magharibi, mashariki, kusini, kaskazini. Katika majira haya unapotoka ukazione baraka za Bwana. Ewe unaotafuta ajira, pokea ajira kwa jina la Yesu. Wewe unataka kwenda viwango vikubwa, Bwana akupe kiwango hicho anakusudia kwa sawa na mapenzi yake. Pokea kwa mamlaka ya damu Yesu. Mkono wa Mungu uthibitike kwako. Bwana akatenda makuu na maajabu. Haleluya, haleluya. Ulikuwa nami mtumishi Peter Mansi katika wakati huu wa maombi. Tumeanza kuomba kuanzia lango la saa 8 za usiku, lango la usiku wa manane, hasa ni saa 9. Tunaendelea kumiminika na maombi. Haleluya, haleluya. Mkono wa Bwana ukawe nawe. Haya maombi ya usiku wa manane yana nguvu za ajabu. Bwana akubariki na Bwana akatende makuu na maajabu katika kazi yako, katika mambo yako, katika familia yako. Nasi tumeomba tukiamini kwamba Mungu amethibitika kwako na ametenda hata sasa. Uzima ukawe ndani yako, afya ikawe ndani yako. Bwana akupigania na kukutetea katika mambo yote unayokutana nayo katika siku hii ya leo. Siku ya leo ikawa ni siku ya baraka na neema tele. Ulikuwa nami mtumishi Peter Usi Mansi. Namshukuru Mungu kwa uweza wake na rehema zake. Yamkini utakuwa na jambo kunishirikisha, jambo la maombi na maombezi, labda kuna mtu ana magonjwa anamtesa, magonjwa sugu, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba hii 0769 144 366, 0769 144 366. Bwana atamponya na atamweka huru, maana Yesu anatenda maajabu. Yeye alikufa akafufuka, na uwezo bado unatenda kazi. Eti kama Yesu alikufa akufufuka, miujiza haitatokea, lakini kama Yesu alikufa na kufufuka, itaendelea kutenda mambo makubwa. Nami na imani nguvu iliyomfufua Yesu katika mauti inatenda makuu kwa watu. Yamkini kuna mgonjwa unamfahamu anateseka na magonjwa, unaweza kumpa namba hiyo, tukaomba na Mungu akamfungua kwa neema yake. Na sifa na utukufu anachukua yeye anayetenda makuu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninakutakia baraka njema za Kristo, wema wa Bwana na ulinzi wa Kristo ukawe nao katika majira yote ya siku ya leo na siku zijazo. Ubarikiwe sana. Amina.